Mwenzangu we, tamba na diko maji yajae, utambwe mavu.
Wadau ndio nyinyi, wataalamu ndio nyinyi, sisi tutakuwa tayari kufanya hivyo.
ZBC
ZBC.
Si karibu katika kipindi hiki cha CHOWEA. CHOWEA kinakujia siku kama leo na wakati kama huu, na kinakupa fursa mtazamaji wa kuchangia kwa mujibu wa mada ambayo itakuwepo hapa katika studio zetu. Mimi mtangazaji wako Mwanaheri Maulid sambamba na mwenzangu.
Naitwa Sadiki Ali, nikushukuru sana Mwanaheri. Uko vizuri?
Asante nawe pia.
Uko sawa? Haya bwana. Mtazamaji ambao unaangalia CHOWEA, karibu katika kipindi hichi. Ni kila siku ya Ijumaa wakati kama huu huwa tuko mubashara katika kipindi kizuri tu kabisa ambacho unakiangalia kupitia TV yako, vile vile kupitia tovuti zetu za mitandao ikiwemo YouTube, Twitter, Facebook na Instagram.
Instagram.
Wakati kama huu huwa tuko mubashara kote, ili mradi tunahakikisha kuwa tunakufikia hapo ulipo kwa namna yoyote ile ambayo iko salama zaidi. Na kubwa zaidi, mimi naitwa Sadiki Ali ama Flash wa pekee, na vile vile mtazamaji unapata fursa ya kuweza kutuma message kwa ujumbe mfupi kwa kile ambacho leo hii tunaweza kukijadili katika kipindi chetu cha CHOWEA. Kipindi hichi kina mvuto na mapenzi makubwa ya watu kutoka moyoni. Hakuna kitu kizuri kama kupendwa kutoka moyoni.
Hakika Sadiki.
Unafahamu hicho kitu eh?
Hakika nafahamu.
Haya, wiki hii ambayo tumekuwa nayo Jumatatu lilifanyika tokeo kubwa Ikulu Zanzibar kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Kubwa sana.
Hussein Ali Mwinyi. Aliweza kuwaapisha makatibu wakuu wa wizara.
Makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, lakini na pamoja na mkuu wa wilaya Magharibi A Bibi Susan Peter Kunambi.
Naam. Naam, makofi kwa Susan Kunambi. Na makofi kwa makatibu wote.
Kupitia kipindi hiki cha CHOWEA tunawapa hongera wote na tunawatakia kila la heri na mafanikio mema katika usimamizi wa kazi zao.
Safi kabisa. Utaratibu wa kipindi cha CHOWEA huwa tuna meza kuu, na meza kuu huwa tunaishibisha kwa mujibu ya mada ambayo tuko nayo leo hii, na tuna washiriki ambao tunawaleta kwa mujibu wa kile ambacho tunakizungumza leo hii. Meza kuu mamlaka anayo Mwanaheri kuweza kuitambulisha.
Asante sana Sadiki. Kabla ya kusema meza kuu niseme mada. Mada yetu ya leo ni fursa za uchumi wa buluu uvuvi. Mada pana kabisa.
Naam.
Mada mpya.
Mada mpya na mada tamu.
Lakini meza kuu moja kwa moja tunaye mwenyekiti wa kutunza amani kikundi cha Madagaa na msaidizi mwenyekiti huyu kikundi cha Madagaa Tusiumbishane.
Tusiumbishane.
Mwinyi Ali Mwinyi.
Tunyoshe mkono Mwinyi, watazamaji wakuone. Makofi kwake tafadhali. Asante kwa kuja.
Lakini pia tunaye msaidizi mratibu maeneo ya hifadhi za bahari Zanzibar, ndugu Omar Hakimu Fumu. Karibu, karibuni
Asante,
Asante sana.
nyote.
karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Moja kwa moja kama mada yetu ilivyojieleza, inaendelea katika ipo katika uchumi wa buluu. Mratibu, labda kwanza ungetufahamisha tukizungumzia uchumi wa buluu tunakusudia nini?
Haya, wakati anazungumza ZBC CHOWEA. Bado kama mmesizi. ZBC CHOWEA. Hawa ndio washiriki wetu leo hii. Meza kuu.
Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama ulivyotambulisha kwa majina naitwa Omar Hakim Fum, natokea Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, na niseme kwamba kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa leo, na tumpongeze Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuja na njia hii ya uchumi wa bluu ambayo ilikuwa tunaisubiri siku nyingi kwa hamu. Sasa maana halisi ya uchumi wa bluu ni kwamba ni ule uchumi ambao unategemea bahari pamoja na maliasili za baharini kwa kuinua uchumi. Hii ndo maana fupi, lakini kwa undani kabisa tunasema kwa maana nyingine kwamba uchumi wa bluu ni shughuli yoyote ile ambayo ya kiuchumi ambayo iko ndani ya sekta ya uvuvi, sawa, na ukanda wa pwani ambayo inaweza ikawa endelevu au si endelevu, basi hiyo itakuwa ni uchumi wa bluu.
Asante, nitakuja tena katika kuchomekea hapo, lakini kwanza ningependa tufahamu kwamba sera ya uchumi wa buluu kama tunavyofahamu ni mpya kwa wananchi, katika dhana ya wananchi.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Labda serikali imejipangaje ili kutoa taaluma wananchi waifahamu?
ndiyo.
Sawa. Kama nilivyosema, wizara hii ya uchumi wa buluu ni wizara mpya na sera yake imekuja kwa kuanza na sekta yenyewe hasa ya uvuvi kwenye maeneo ya hifadhi ya bahari, kwamba maafisa watapita katika nchi nzima ya Zanzibar kuelimisha kuhusiana na kwanza maana halisi ya uchumi wa buluu kama tulivyosema ni kitu kipya, halafu kuonyesha kwamba ni sekta zipi ambazo zinajikita moja kwa moja katika utekelezaji wa swala hili na mambo yepi ambayo yatatusaidia sisi kama ni fursa za kuwafanya wananchi waweze kujikita na kuweza kulingana na uwezo wake mtu katika kile kitu kinachohusika. Tunayo miradi mingi katika hilo, tutaichambua kidogo kidogo.
Tuje kidogo ichambue, yani tupate kujua kwamba mwananchi atafaidika nini.
Miradi hii ya uchumi wa bluu, kwanza tukija kwenye maji ya ndani ya uvuvi kutoka ufukweni mpaka nautical mile 12, pale tuna uvuvi wa kienyeji ambao ni maboti ya kawaida. Lakini hapa pana wavuvi wa madagaa kama hawa walivyokuja hapa leo, wajasiriamali wa dagaa, kuna wavuvi wa samaki wa matumbawe, na kutoka pale nautical mile 12 mpaka 200 EEZ pale kuna maboti makubwa ambapo serikali inakusudia kuleta boti za kisasa fiber kuweza kwenda maji kina, kuweza kuacha huku sehemu ya ndani iweze kujirudi, twende kule tupate kuvua samaki wakubwa, yani jodari na jamii ya jodari. Hiyo ndio mpango uliopo.
Lakini kwa vile umejieleza mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza kwamba hawa wavuvi tunavyowaona kwamba zile zana zao ni duni na elimu pia taaluma hiyo, lakini vyema kwamba umetuweka wazi.
Ndio.
Labda katika uvuvi kama wa chaza, lulu, sijui vitu
Sasa nimekuelewa mtangazaji. Sasa katika huo uvuvi nimekufahamu.
umwani nilikuwa nakusudia
Katika huo uvuvi kuna mambo mawili. Kuna ufugaji wa samaki mabwawa ambayo yako ardhini, na kuna ufugaji wa samaki baharini. Lakini huu ufugaji wa samaki baharini tunaita marikacha. Sasa marikacha ikiwemo ukulima wa mwani, ufugaji wa majongoo, ufugaji wa chaza za lulu, ufugaji wa chada za lulu, wote hayo yote yatafanyika kwenye bahari.
Haya, tunaenda kwa msaidizi mwenyekiti wa kutunza amani kikundi cha Madagaa Tusiumbishane. Sijui kwa nini mkaita hili jina Tusiumbishane, lakini kwa hivi juzi tu flash pamoja na mtazamaji na wote ambao mko hapa, mimi mwenyewe ni shuhuda katika kipindi cha Mawio nilisikia kwamba kuna migogoro huku. Sasa sijui taratibu zenu zikoje ikiwa wewe ni msaidizi mwenyekiti, hususan kwa wale mawakala ambao wanakuja wanauza madagaa nje ya nchi. Kuna kitu gani?
Nashukuru kwamba kupata hii nafasi ya kuulizwa swali na nikaweza kujibu, na pia lakini kabla ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufikia kikao kama hichi ambacho tulitarajia siku moja kama tutaweza kufikia hapa kuelezea changamoto zetu. Kikweli migogoro isiyo ya kazi yetu inaweza kutokea pale hasa wateja wetu pindipo inapotokezea mikwaruzo, kwa sababu mara nyingi sana inapotokezea si kwamba inatokezea kwa wale wanunuzi wenyewe, ila ni wale wasimamizi ambao wanasimamia katika ile harakati ya kununua, wale ndio wanaotia migogoro, kwa sababu wanachelewesha kuwapa watu pesa zao. Sasa na wengine nakuwa hawapi tena kabisa. Sasa pale ndio inatokeza migogoro ya kuvutana kabisa, kwamba wanapopima madagaa, kwa mtu mzigo wake, lakini pesa inabidi sasa itakuwa sasa pesa ni mshike mshike na kuvutana, na kufikia pahali ndio unakosa imani na wale wanunuzi, lakini wasimamizi wetu.
Labda mmejipangaje, mikakati yenu ikoje manake?
Mikakati kwa sasa hivi, kwa sababu ilikuwa tunaangalia itokezee fursa kama hizi tuweze kupata pahali ambapo pakuweza hasa kutosimamia ili migogoro kama hii iweze kutatuliwa kiserikali, kwa sababu tunajaribu kwenda hata polisi kwenye vyombo vya habari, tunawaita sisi wenyewe kuwasuluhisha, kutafuta changamoto zile, lakini inakuwa ni vigumu kupatikana ufumbuzi. Tunaenda polisi, mwisho wa siku inabidi tunafikia polisi kule, polisi naona chukua hatua zao, wengine inakuwa wanalipa, wengine inakuwa ni kuvutana polisi kule, kila siku polisi polisi polisi, mpaka inafika pahali kwa kweli mtu anakosa haki yake. Na ukiangalia wale ambao wanachukua si kwamba ni wale wageni ambao wanakuja, ni wale wale ambao kwa wenzetu ambao tayari wako kipaumbele kufanya zile biashara, ndio ambao tayari wale wanarejesha nyuma wenzi wao ambao wanapima mizigo yao.
Mimi nataka nijue biashara zenu sasa hivi mnafanya wapi?
Sasa hivi biashara zetu sisi tunafanya Bububu Kihinani almaarufu Ngarawa, iko ambao kuna sasa hivi ndipo tulipo
Ndio. Hapo sasa ndio mlipo. Hapo mko vikundi vingapi?
pale. Sisi tupo vikundi Ambao kwa sisi ni waanikaji madagaa, lakini kuna wenzetu pale watu wa mkaa na kuna wenzetu waliletwa, lakini
Watu wa madagaa ina maana wa hapo Bububu unapozungumza ni nyinyi kundi moja tulipo pale,
Kihinani ni sisi tu, ni kundi letu sisi tu basi peke yake.
ambalo ni kundi leo ni hili moja. Ndio. Changamoto ambazo mnakutana nazo katika biashara zenu, hebu tutaje changamoto tatu ambazo kuu ambazo mpaka leo bado hazijaweza kutatuka.
Kikweli changamoto ambazo kuwa tatu kubwa kabisa ambazo kuwa hazijaweza kutatuka mpaka leo hii.
Ndio.
Toka siku tu ambapo kwa tunapelekwa pale sina serikali, tulidai sisi kwamba kwanza kabla ya kwenda kuna mwamba pale sehemu ya kwenye maji kabisa kule kuna mawe ambayo kwa yalihitaji yale mawe kwanza yatolewe ili tupate njia ya kufikia katika ufukwe. Lakini hili suala mpaka leo limeshindikana kutolewa.
Mliomba.
Tuliomba kabla ya kufika kwenda kule, na mpaka tulipokwenda kule tukaahidiwa kama hili jambo litaondolewa, lakini mpaka leo limeshindikana.
Ndio.
Kiasi ya kwamba hata wale vyombo vimetukimbia, kiasi ya kwamba kwa wale manahodha wenyewe wao wasema kama vyombo vao hawawezi wakaleta kwa sababu vinakufa vikileta pale.
Ndio ya pili. Aha, chingine pili.
Chengine ilikuwa ni barabara, na barabara ile siku zote inakuwa ikijasha mvua sisi kule hatupati kutoa mizigo kwa sababu ilikuwa kama kisiwa, maji yote yanazunguka kule, inakuwa kama kisiwa, hatupati kutoa mizigo mpaka maji yapungue ndio mizigo tunapata kutoa. Kwa vile hata mteja kama kanunua mzigo wake inabidi asubiri kwanza mpaka maji yapungue.
Ndio.
Na chengine ambacho tulikuwa tunakizungumzia pia ni ukimbiaji wa maboti, kiasi ya kwamba sisi kule tulipelekwa na wenzetu kama watu wa Malindi wale wa mnada walipelekwa pia kule, lakini baada ya kuona ile hali ni ngumu ya kule, wao walikimbia wakaondoka kule, wakatuacha sisi kule, kwa sababu sisi tunatii amri ya serikali. Wakaja wakaanzisha hapa Kizingo. Sasa ibidi sasa hivi sehemu watu wote hapo Kizingo, sisi kule ndio tumebakia tu kama hatuna la kufanya, hawaji kule sisi wateja wetu.
Hii sehemu ya Kizingo ni sehemu rasmi na watu wameenda kuweka tu madagaa kule
Kwa sasa hivi itakuwa ni rasmi kwa sababu hata serikali ishaitambua. Kwa sasa hivi itakuwa ni rasmi.
Imeshatambua. Kwa hiyo sehemu mbili tunazo kwa tatu ama?
Sasa hivi itakuwa Kizingo na ndio ambao kwa sasa hivi inaongoza kuwa ni kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine zote, kwa sababu sisi kule kwetu hawaji tena maboti kule, inalazimika sisi tukae tu kule, hatuna kazi sasa hivi.
Aha. Ndio. Kwa hiyo kazi imepungua.
Kazi sio imepungua, yani hakuna kabisa.
Kwa hiyo kazi hakuna.
Labda sisi
Ngoja kidogo kwa mratibu. Uchumi katika nafasi yao katika uchumi wa buluu hawa jamaa, imeaminika kuwa serikali inapoteza mapato makubwa kutokana na alivyojieleza na nilivyosikia mimi.
Ndio.
Hii inatokana kwamba mipango labda haiko imara, labda mnawasaidia vipi?
Hapa nizungumze ukweli kwamba na vitu vyote anavyoongea navielewa, ni kwamba tulipoanza kujenga hii bandari ya Malindi, tunasema ni diko na bandari, wale wa Japani ambao wametufadhili tunajenga, waliamuriwa wavuvi wote kwamba wahamie Ngalawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shughuli za uvuvi zihamie Ngalawa pamoja na huo mkaa unaoshushwa.
Mm.
Lakini kama anavyozungumza kwamba inaonekana kuna tatizo lilitokezea kama wiki tatu nyuma hivi, watu wakapeana uvumi tu kwamba wameruhusiwa warudi tena, ujenzi wa bandari hakuna tena.
Mm.
Lakini ninachosema kwamba mwezi wa Machi wale wa Japani wanarudi kumalizia ule ujenzi.
Mm. Mm.
Sambamba na hilo, kama mtaangalia kwamba hivi karibuni tayari serikali ya Uarabuni wamesha saini mkataba na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kujenga bandari ya Mpigaduri ya makontena.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo hilo swala halipo.
Mm.
Na mimi juzi nimefuatilia, nimekwenda nimeenda ofisi ya mkuu wa mkoa mjini, nimeenda na eneo husika, nimeangalia baada ya kupata hayo malalamiko. Kwa hiyo bado tunalishughulikia baina ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na idara ya uvuvi kuona kwamba kuna uhakika gani huu, kwa nini watu wamerudi huku, kwa sababu hata sisi pale panakuwa hapako uzuri kiusafi kulingana na kwa hili tutalishughulikia.
Asante sana, tutarudi tena baadaye.
Yeah.
Kwanza tunakuja kwa washiriki.
ZBC, muko tayari kuchowea? Ha? Ah, tutapigwa makofi mengi sana. Haya, nani anaanza kuchowea? Hapo Mrs. Haya, karibu. Jitambulishe jina lako, simama.
Simama.
Tunakupa utaratibu mzuri kabisa. Simama, jitambulishe, chowea.
Kwa jina naitwa Salum Ali Haji, ni mjasiriamali wa ni kama dagaa Bububu Kihina,
Mm.
na kero ambazo zilikuwa zinanisumbua kwa muda mrefu sana. Wakati tunahamishwa Maruhubi tunapelekwa Kihina, sisi mwanzo tulipo tukaiomba serikali tufanyie utaratibu wa kutuwekea mazingira mazuri, ili tukaenda pale twende kama watu, kama wajasiriamali tunaoingizie kipato serikali.
Mlipinga kwa mujibu ya miundombinu ilikuwa haijakaa sawa, si ndio?
Hakuna miundombinu, ndio maana tukawa tumepinga.
Mmepinga. Okay, twende.
Lakini matokeo yake serikali ya mkoa ilituondosha.
Aha. Mm.
Maana yake ukataka usitake lazima uwe.
Sitaki.
Sawa?
Mm. Nyanyua Aha.
Tumefika pale tukakuta kwamba mtu wa kwanza niliopeleka chombo kutoka hapa Malindi
Nyanyua. Ah.
Malindi.
ukipeleka Ngalawa ni mimi.
Mm.
Nilipofika wakaniambia bwana, huko hatuji tena. Nikamwambia huku mtakuja kwa sababu ni amri ya serikali ya mkoa.
Serikali.
Matokeo yake nikipeleka chombo pale, maana yake unakiingiza chombo wakati maji yamejaa, na ukitoa chombo wakati huo huo maji yamejaa.
Mhm.
Huwezi kuingiza chombo maji yametoka. Mpo? Maana yake ni kwamba unafanya biashara pale wakati ya maji yamejaa. Vyombo kadhaa vimeharibika kwa sababu wamekuja milango hawajui pa kuingilia.
Mm. Mm.
Matokeo yake wamekwenda kukaa kwenye mwamba.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba naishauri kwa serikali, kwa sababu tumekuja katika kipindi cha CHOWEA na kipindi ambacho nimefarajika sana kuja hapa kuona kwamba nasema kwa niaba ya wenzangu.
Ndio. Tazamia, aha. Mm. Ndio.
Ndio.
Tunaishauri serikali
Mhm.
pale Maruhubi walipotuhamisha waturejeshe pale pale, ili tuwape fursa serikali watutengenezee kule mpaka na sisi tuwe kama binadamu ambao tunataka tuichangie serikali mapato katika uchumi ambao Mheshimiwa Rais kautangaza, katangaza kwamba uchumi wa bluu, sisi tunaingizia mapato serikali kuliko serikali inavyotarajia.
Mm. Asante. Asante hapo. Mm. Ah. Ndio. Wa blue. Aha. Mm. Asante.
Inawezekana serikali haijui kama sisi pale tunaingiza serikali mapato makubwa.
Ndio. Ndio.
Polo moja lile la dagaa pale inatolewa kwa shilingi 3,000.
Ndio.
Polo moja.
Mm.
Ndio.
Sisi tunazalisha zaidi ya polo 10,000 kwa bamvua moja siku 20.
Kwa
Pili ni kwamba tunalipa viwanja.
Mhm.
Tumekatua viwanja Maruhubi, ilikuwa tumepewa viwanja mtu ananika dagaa ndo 70, 100, 150 unazozipata.
Ndio.
Kule tumekwenda kukatiwa eneo hapa mpaka pale. Yaani tumepewa uwezo wa kuanika dagaa ndo 20. Leo mimi nimechukua boti lina ndoo 200. Sawa?
Ndio.
Utazianika vipi boti ndoo 200 wakati umepewa eneo la
Nafasi
Sehemu ndogo.
ndoo 20?
ndogo. Okay.
Asante.
Una mengi sana, makofi mengi sana kwako.
Mwingine
Unajua msione kama tunakatisha ili mpate nafasi eh?
mpate nafasi.
Najua mna mambo mengi kabisa. Haya, nani mwingine kuchoea?
Mwanamke mwenzangu sasa hivi.
Haya, huyu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende mama.
Karibu.
Kwa jina naitwa Mtumwa Ali Chumu.
Mm.
Kwa jina langu la maarufu kwenye biashara zangu naitwa Bikisanini.
Nani?
Biti?
Bikisanini.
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 Diko lolote la dagaa.
Nitakutafuta Bikisanini.
Mimi ni mjasiriamali ninotoka Maruhubi nikaendea Ngarawa.
Uh-huh. Mm.
Ni mama lishe.
Mm.
Ndio.
Nadhani ni mama lishe wa mwanzo Maruhubi. Na nafanya biashara zangu hizi kwa muda wa miaka 13.
Mashallah.
Mashallah, makofi.
Lakini nimeacha biashara hii sasa hivi kwa kukaa nyumbani kwa mwaka mzima.
Hey, bala. Uh-huh.
Na nina watoto mayatima.
Twende.
Pole.
Kibanda nilichopewa ni kidogo. Wanakuja manispaa wanakuambia safisha. Wakati kibanda kile mimi napika pale pale, nikoshe vyombo pale pale, niweke watu wanaokula pale pale. Vipi nitafanya usafi?
Mhm.
Biashara hamna. Biashara hamna, tunakaa pale. Mimi biashara yangu lazima lizaliwe dagaa.
Ndio.
Na likizaliwa dagaa lazima lije pale.
Mhm. Mhm.
Likija pale boti ishushe dagaa.
Mhm.
Likishusha dagaa boti lazima mabaharia washuke.
Mhm.
Ndio.
Leo inafika boti pale, hiyo siku inojaliwa kuja boti.
Mm.
Mabaharia linashushwa dagaa, baharia anaondoka na boti anakwenda kushuka Maruhubi.
Mm.
Au boti inaingia Kizingo. Vipi mimi nitafanya biashara ili niweze kuchangia serikali?
Ufanye.
Uwezi.
Aha, twende.
Pamoja
Siwezi kuchangia.
Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nilimsikiliza kwa makini sana hotuba yake ya jana.
Mhm.
Alisema safari imeanza.
Mhm.
Aiwa.
Kwa hiyo kama safari imeanza, mimi kama mjasiriamali hii safari naona aianzie Ngarawa.
Aha. Mhm. Ah, Bikisanini, makofi.
Ndipo ende safari. Safari aianzie Ngarawa.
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 Kama anatusikia aje mwenyewe.
Mm.
Na atopokuja Mheshimiwa Rais, najua ni mtu wa mazoezi, ashuke pale Bububu njia ya jeshini, Aitizame, ikiwezekana kama ataweza kutuita tumpitishe kwenye njia, basi sisi tuko tayari.
Ndio. Mhm. Aha.
Tumpitishe njia sisi tulopitisha gari.
Ndio.
Ushasikia?
Ah.
Wakati wa mvua afikiri gari hizi zinapita vipi? La roba. Na dagaa haliwezi likapikwa ila kwa kuni.
Ndio.
Ndio.
Mimi nafika kuinunua kuni mara mbili, nimeacha kazi. Sina. Na nina mayatima nilioachiwa na ndugu yangu mgonjwa wa akili. Nimeishia.
Pole.
Bikisanini, pole sana, makofi kwake. Anaitwa Bikisanini. ZBC. Haya, nani mwingine kuchoea?
Mbona mmelala? Muda unakwenda.
Jamani. Aka.
Unakwenda?
Ndio anaje Bikisanini au? Nani? Wewe mama, kwani wewe huwezi kuzungumza mama?
Huyu hebu mpe.
Wewe nataka wewe. Tutakuwa kama vitu kwa sababu darasani hapa. Tutasimama mtu kwa lazima. Haya, twende mama, karibu.
Hapo hapo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Mizashame Ali, mfanyakazi mjasiriamali wa Madagaa Ngalawa. Maoni yangu mimi nayosema, vile viwanja tuvyoletewa vidogo, tena vidogo. Kama mie na mwenzangu Side tunanika pamoja, kiwanja cha roba moja inaingia ndoo 15, hicho tupewa watu wawili, ndoo 15, nasi tuko watu wawili na tunalipa 30,000
30,000 nalipa kwa nini? Mwezi kwa kitu gani?
mwezi, na tuwa watu wawili na kiroba chetu kimoja tu tunachoanika watu wawili.
Kwa mwezi 30,000. Aha.
Basi mimi nasema Mheshimiwa Rais atufanyie mpango, atuongezee lile eneo. Eneo letu ni dogo, ni dogo, ni dogo, na tunaumizwa ni maajenti, weshatumaliza.
Wamekumalizani vipi?
Weshatumaliza, wanaja wakapima madagaa, pesa hawatupi.
Inakuwaje sasa?
Pesa wanaja kapima madagaa, wala hasemi kama wanaja kopa. Watakuja kupima madagaa, madagaa bei gani? Bei fulani. Haya, shindia, shindia, shindia. Wanakuja kushindia. Subiri, tukafika wapi? Tunaleta pesa. Na wakafika pesa hawaleti. Tunduma, tukafika Tunduma pesa zinarushwa. Na watafika Tunduma pesa hazirushwi. Na hivi sasa hatuna vifuko, hatuna vifuko, hata kidugu dugu hatuna cho.
Hapo mama, mnawapaje hao madagaa mpaka wanaondoka nayo?
Wale ni watu wa pale pale, washakuwa ni wazoefu, sio kama tunawajua.
Ambao mnawajua. Kwa hiyo tuseme ni wizi hao ama vipi? Ni wizi?
Wizi utakuwa wizi.
Ha? Msharipoti?
Hatuna pa kuripoti babangu, ndo tukaja leo huku kwa kuwa hatuna pa kuripoti hata pamoja, na tunapokwenda hatuna pa kuripoti.
Sasa unajua sasa nyie si mna jumuiya yenu?
Jumuiya yetu wale kule weshashindwa.
Nani kashinda?
Hao vikundi vyetu weshashindwa.
Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mratibu, si kuna kwa watu kama hao wanaofuatilia?
Wote weshashindwa, wote weshashindwa.
Huyu ni mwenyekiti, msaidizi mwenyekiti eh?
Na msaidizi mwenyekiti.
Hebu meza kuu tusaidie hapa. Inakuwaje mtu anachukua dagaa, anaambiwa ashindilie kwenye polo mpaka linaondoka, mtu hajapewa pesa yake mpaka anafika Tunduma?
Anafika Tunduma.
Inafika time nyingine ni ushauri wa mtu yeye mwenyewe, kwa sababu mara nyingi sana tunatoa maelekezo kwamba inapotokezea habari kama hii, kabla ya kuondolewa mzigo ndani ya banda lako, basi uzuie. Pale utakapozuia sasa, sisi tutasimamia kufuatilia pesa zako, lakini anafika kusema kama mzigo tayari ushaondoka, kikweli hili inakuwa ni tatizo. Tunawafuatilia, tunafikia mpaka polisi. Lakini sasa time nyingine nafika pale tunawapeleka polisi, inawezekana mambo yetu tunayajua yaliyokuwepo, kwa sababu uwenyeji time nyingine inakuwa ni mkubwa zaidi huko polisi pia.
Yepi? Hebu zungumza. Sasa hakuna mambo ya siri. Wapi kwa polisi? Ambao mshakutokeza kesi kama hiyo polisi kashindikana.
Inatakuwa tunazipeleka kesi, lakini nafika pahali kwa kweli inakuwa danadana nyingi sana, lakini baadaye tunakaa kikao, alafu tunazungumza, wanaanza kulipa kidogo kidogo, lakini wengine inakuwa hawalipi tena. Lakini pia na wao wenyewe time nyingine ule msimamo wa kufika kule kutoa ushahidi pia wanakuwa wanashindwa.
Wanashindwa watu wenu kwenda kutoa ushahidi.
Wale wenyewe kwa sababu kesi nyingine mpaka zipelekwe mahakamani. Sasa inakufika pahali mtu peleka mtu kesi mahakamani anaona muhali kwa vile mtu anamfahamu.
Haya. Na mna jingine mama?
Hata sina.
Umemaliza. Haya, ZBC? Hawana kuzungumza? Simama mama. Najua mama una mengi we. Eh? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti yako mama kidogo.
Jina langu Chasiku Makame, mjasiriamali wa madagaa. Kero yangu naiomba serikali ituletee wateja wa uhakika, kwa sababu hii ajenti kaja na bei yake, mimi Kwenye mali na bei yangu inakuwa hatuendi sawa.
Hakuna uhakika ule wa bei kama ilivyo karafuu, labda kilo bei gani?
Sasa naomba changamoto yangu, serikali ituonee huruma, ituletee wateja wa uhakika, itusimamie, tuuze kama inavyouzwa karafuu, kwa sababu sisi wajasiriamali tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi ya dagaa huu mwaka wa 16, lakini sina hata godoro la kulalia, nalala kwenye kitanda cha kamba.
Inakuwaje?
Sipati pesa, kwa sababu utanunua dagaa hali anakuja ajenti anakuuzia, anasema dagaa bei, anasema ajenti ndio ile ile.
Ajenti umpunguzie bei.
Hata kama Mkongo anataka kukuongeza, nampigia simu tangu Kongo, dagaa huko uje upime shilingi 100, la Mkongo hata umwambie niongeze 200, anakuambia dagaa nitapima bei hiyo hiyo, wakati nimeshanunua dagaa shilingi 25,000 na kuja kuuza hapa kwa shilingi 3,500, nimepata nini?
Sema aha.
Hajapata kitu.
Nsilalie kitanda cha kamba ningoje nini?
Eh?
Nsilalie kitanda cha kamba ningoje nini?
Inshallah utalalia godoro tena zuri.
Sasa naomba serikali, kama mheshimiwa wetu rais tuliomchagua anapenda na anatupenda, na sisi kama tulivyomchagua tukampenda, atuletee wateja wa uhakika kupata bei ya madagaa, maana sisi wajasiriamali tutachangia serikali kuitilia mapato.
Eka kwenye mdomo Ndio. Asante.
Asante sana.
Mama yeye mwanaheri, kila kitanda kina raha zake.
Raha yake.
Kitanda cha kamba kina raha zake.
Hakika unalalia na mkeka.
Godoro, wengine godoro haliwezi. Kitanda cha kamba ndio kinakuwa kina na.
Na mkeka ule wa asili ule kupata.
Haya, ZBC. Wanaume mnaniangusha sana.
Huyu hapa. Naoza. Ndio huyu.
Naam.
Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Jina lako?
Nahodha, ongoza hiyo meli.
Jina lako kwanza alafu.
Jina langu kwa majina yangu naitwa Kombo Amini Juma, ni mvuvi wa madagaa.
Nyanyua.
Bandari ya Kihinani inatuathiri kiasi cha kwamba inatutia hasara ambazo kuwa hatuwezi kuzibeba.
Hasara.
Kuna taratibu ya maji kujaa na kutoka. Kwa Unguja sijui inaitwaje, kama kupa au kufanyaje sijui, na kwa kule Pemba tunaita kujaa na kutoka. Maji yakiwa yako juu, chombo kinafika pazuri, ikiwa yako chini hakiwezi kufika. Na ukilazimisha, wanaathirika wabebaji, wanaathirika wabebaji na chombo pia kinaathirika. Kwa sababu wabebaji kuna mawe yanawakata na chombo kinaumia. Sisi chombo chetu pale kimeumia, tumetumia gharama za shilingi milioni 12.
Poleni.
Pole.
Kwa hiyo hatujui tuanzie wapi wala tumalizie wapi. Kwa sasa tupo tu.
Sasa unataka msaada upi?
Msaada tunataka hitaji chombo chetu kifanye kazi.
Chombo kifanye kazi.
Kisaidiwe kutengenezwa kifanye kazi.
Kwa hiyo sasa hivi chombo kimelala na pesa mfuko hamna.
Kimelala. Hamna.
Jingine?
Jengine ni kwamba tunaikumbusha serikali iweze kuenda kuyakata yale mawe kama kuna uwezekano wa kukatwa. Hakuna uwezekano, basi bandari ihamishwe, itafute usalama wa vyombo na usalama wa wanikaji wa madagaa wa watu
Wa watu.
Kwa hiyo hapo kubwa zaidi marekebisho ya mawe yakiwekwa sawa pako sahihi sehemu
Mawe,
na barabara,
vyombo vitakuwa havileti athari.
na njia kuingilia ndani.
mawe na barabara, njia ya kuingilia, kwa sababu kama Bi Salina alivyosema, kama kuni hamna dagaa haliwezi kufika, na viwanja pia kama ni vidogo, dagaa haliwezi kufika. Kwa litaharibika, itakuwa ni hasara kwa mnunuzi na mvuvi, kwa sababu mvuvi atanunua bei ya chini na yule pia atakuwa hana uwezo wa kununua ile biashara yake kwa vile inavyotakiwa.
Haya, nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, huyu kati ya message ambazo imeingia kabla hajasimama huyo anasema asalamu alaikum, mimi ni Ali Muroa wa Uroa. Nampongeza sana Rais Magufuli na Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa zaidi ya taifa letu. Anasema kiukweli tumechelewa, ila sasa wakati uliopo ni bora zaidi. Swali langu, vipi kuhusu huku katika vijiji vyetu vya Uroa, Michamvi, Jambiani, mnatuambiaje tukiangalia ukweli, hasa maeneo mengi yanauzwa huku vijiji kiasi cha kudumika, ameandika hivyo ama kutumika, amekusudia maeneo haya ya kiuvuvi, uchumi wa bluu, mnatusaidiaje?
Na mwisho message yake amekusudia zaidi, kuna maeneo mengi yanauzwa uzwa.
Yanauzwa kwa kutumia utalii nafikiri.
Sasa na ya, kwa na mambo ya uchumi wa bluu haya, mambo ya uvuvi yanaendaje? Hiyo ni message ambayo ni mawazo yake, lakini viwanja ni kiwanja cha mtu hicho ama vipi? Haya, asalamu alaikum, naitwa Hadija Bina, mdogo wa Chumbuni. Tuunge mkono serikali yetu kuelekea uchumi wa bluu, Zanzibar mpya na uchumi mpya. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, na hapa hongera kwa kipindi bora chenye kuelimisha jamii by Jamila wa Shauri Moyo. Makofi kwake. Haya, ZBC mama, twenzetu sasa. Mama ni mama huyo eh?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Umu Kulthum Rashid Hassan. Ni mjasiriamali kutokea Ngalawa. Mie tatizo langu kubwa, tumeondolewa Maruhubi kwa kupelekwa Ngalawa na serikali, lakini tulipofika kule, kwa kila mmoja ambaye alikuwa kama kamiliki milioni 10 hivi sasa hivi hana hata shilingi, kwa kutokana na biashara ni mbovu, hakuna biashara. Jambo la kwanza, kuna mwamba, vyombo vinapoingia pale, siku za mwanzo walikuwa wanaingia vizuri, lakini baadaye walipoona kama vile vyombo vinaharibika, imebidi sasa hivi wanaingia kizingo. Sasa utuseme mfano akiingia kizingo, kuna wenzetu wengine wanakwenda kuchukua dagaa kwa njia ya gari. Sasa utapolichukua dagaa kwa njia ya gari, toka lifikisha Ngalawa, si dagaa tena. Hata utapolichemsha, utapolichemsha ukaliweka ndani, ina maana hata huyo mkongo akija anakuambia mali hii mbaya, sio nzuri.
Ishaharibika.
Sasa utakuta time nyingine wewe unajiona una watoto au una ulezi, unataka ufanye biashara ili kuwasaidia watoto pamoja na serikali, lakini sasa unakuta unarudi
Yeah.
Unakwama kutokana na miundombinu.
nyuma, na kwa sababu kutokana na miundombinu ni mibovu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamwomba Mheshimiwa Rais, kule tulikuwa tumetoka Maruhubi, tunaomba kwa jicho la huruma atuonee imani, atureshe Maruhubi ili tukapate kufanya biashara. Maana tulipokuwa tuko Maruhubi kwa tunafanya biashara vizuri.
Ndio.
Una pesa milioni 1 unaweza ukatia faida kama 500,000 au 600,000.
Mashallah.
Lakini kule kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Lakini kule toka tulipopelekwa kule, una milioni 1, umenunua biashara ya milioni 1, unauza biashara ile unajikuta unapata 700,000, kwa sababu mvuvi kakuuzia ndoo shilingi 26. Unapomuuzia mnunuzi mkongo anakuambia mimi nitapima pishi shilingi 2500.
Na Wakongo hao vipi inakuwaje?
Mama
Anakuambia napima pishi shilingi 2500. Wakati wewe ndoo umenunua ina shilingi 26,000, ndoo ina pishi 4. Sasa tukipanga hesabu pishi 4, wewe uza pishi shilingi 2500, wapi na wapi?
Anakulazia Mkongo.
Anakulazia mkongo sana.
Wakongo wanalaza sana. Mama, nikuulize swali, tukitoa changamoto ya boti kugonga kwenye mwamba na kupewa maeneo madogo, kuna changamoto gani ambayo nyingine mkutana nayo labda?
Ndiyo sasa. Ya kule Ngalawa.
Yeah.
Hazipo.
Ukitoa hivyo, kwa kila kitu kiko sawa.
Wakongo tu wanapata shida wana
Sijakufahamu bado.
Namaanisha hivi, mnasema kuwa mmerekebishiwe meli ama boti inapoingia
Ndiyo sasa.
mwamba ule.
zinapata tabu, haziingii, kuna mwamba, si ndio?
Kuna mwamba.
Hilo tatizo la kwanza.
Ndiyo.
La pili, mmesema mmepewa maeneo
Madogo.
Madogo.
madogo. Chengine nini?
La tatu, barabara mbovu.
Hizo tayari ishazungumzwa.
Tayari.
Chengine
Chengine
mnalipia, mnalipa biashara zenu vizuri.
tunalipia. Kulipia biashara na maana hiyo pesa unaipata na kwa unaambiwa ulipe shilingi 15 na kiwanja chenyewe kidogo unaanika ndoo 10.
Kwa hiyo wewe ukipewa kiwanja kikubwa uko tayari kulipa pesa kubwa.
Sasa kwa kila bamvua. Niko tayari kulipa pesa kubwa, lakini sasa kule imekuwa yale maeneo yenyewe madogo hayatutoshi.
Aha. Ndio, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba turejeshwe kule Maruhubi.
Kwa hiyo ni tatizo jingine ambalo la viwanja ni vidogo.
Viwanja.
Kwa hiyo hamna tabu kulipa
Hatuna tabu kulipa kama toka viwanja vyetu vimekuwa vikubwa.
vikubwa. Nikushukuru sana mama, makofi kwake.
Mimi kidogo flashi narudi kwa mratibu. Mratibu, mamilioni ya pesa hapa hayapatikani, na chombo hapa tumeambiwa milioni 10, 12 kinataka matengenezo, na mama huyu anasikitika na mwingine pia, lakini tatizo lao kwamba warudi kule walipotoka, ndo wanaona kuko sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unalizungumziaje hili?
Mambo ni mengi na nitayajibu na nafikiri tutaelewana. Kwanza niseme biashara ya dagaa ina changamoto nyingi sana. Niko nao hawa karibu mwaka wa 10 huu kwenye shughuli zao. Na katika uchumi wa bluu biashara ya dagaa ni sehemu moja tu katika miradi karibu 35.
Ndio.
Sasa changamoto kubwa, kwanza biashara ya dagaa huwezi ukaipangia bei kwa sasa hivi, kutokana na kwamba bei inapanda na kushuka, inategemea mwezi na mabamvua yenyewe ya uvuvi.
Okay.
Kuna mabamvua wananunua ndoo mpaka 30,000. Kuna mabamvua wananunua ndoo Mpaka 14,000. Siku za mvua ananunua mpaka 5,000 ndoo, kwa sababu siku za mvua kuna kitu sisi kitaalam tunaita post harvest loss, kupoteza, kula hasara kwa dawa. Anaweza akatumia milioni 4 au 6 zikafa zote ndani ya siku 3, kwa sababu mvua ile jua halitoki, manake ndani ya siku 3 si dagaa, ni mafunza tu.
Si dagaa.
Kwa hiyo ni miundombinu moja. Jengine ni kwamba hii biashara imekuwa kama ni monopoly. Wa Kongo ndo peke yao ambao ni mabwana wa biashara hii. Na tulipigana sana kwamba tuwe na msimamo kwamba hawa Wakongo wasiingie kama tunavyofanya wao kwao. Mzanzibari haendi akauza mwenyewe, anapewa Mkongo ndo anauza. Kwa hiyo na wao walikuwa wasiingie kiholela kwenye maeneo.
Ndio.
Lakini hawa maagent ambao wanalalamikia, ni kweli maagent tumewaita sana, tumewarekebisha sana, na niseme nyuma kidogo tulikuwa hatuko serious. Nadhani hiyo awamu ya 8 sasa hivi tutaweza kuyarekebisha hayo.
Hapo sasa umejibu.
Maagenti wanatakiwa wafate taratibu zote za idara, wafate ile hali ya biashara inavyokwenda. Ukipewa mtaji na Mkongo mfano milioni 3, matokeo yake Mkongo kupitia yule agent analazia. Na ni agent ndo mbaya, kwa sababu agent ile 10,000 walokuambieni au 15 analazima kila roba apate 10,000. Sasa hii ndio ile hela ambayo yule maskini angeipata kula na watoto.
Sawa sawa.
Unaona matatizo hayo? Ina maana watakapopewa mitaji yao kama serikali inavyokusudia kuwa na mabenki, kuwa na mifuko tofauti ambayo itakuwa inawawezesha kuanzia 500,000 mpaka milioni 10. Ina maana tukiwasimamia vizuri, wakanunua kwa pesa yao ile ambayo wamewezeshwa, watauza kwa ile bei waliozalishia. Ni kwa maana kwamba production cost inawezekana umenunua ndoo 20,000. Mkongo na agent atakulazia uuze kwa 3,000, 3,500, wakati ukipiga hesabu za hasara ulizotumia zote unatakiwa uuze 5,000, 6,000 kwa pishi. Umenifahamu vizuri hapo?
Nimekufahamu.
Ushauri kwa haraka, Mkongo tumweke katika position gani katika biashara yetu?
Mkongo atakapokuja lazima akutane na maagenti, lakini kupitia sekta husika.
Aha. Ndio.
Kwa sababu maajenti nao ndio wanaonekana kwamba wanadhulumu.
Kwa hiyo sisi tunahakikisha amekuja Mkongo wa kwanza, ataenda kuuziwa dagaa kwa ridhaa ya wenyewe waanikaji ile anayotaka kuuza, bila kupitisha rushwa katikati hapa.
Bila kupitisha rushwa kati.
Kwa hiyo middleman atakuwa hana nafasi ya kumnyonga huyu maskini ambaye tunapiga kelele, marais wetu wote wanasema maskini tumwangalie mwanzo.
Ndio. Asante sana. ZBC. Mama, tuna muda, mama na kina baba, tuna muda mchache sana. Sawa? Haya, nataka kuzungumza nani, nataka kuchoea. Mama nakuona hapo, nimekusogelea hapo. Ah, mama yangu we, karibu sana.
Haya, asante asante.
Nyanyua kipaza sauti, jitambulishe, unaitwa nani?
Haya, mimi jina langu naitwa Nunu Ali Sulemani Binunu, ni mfanya biashara wa madagaa Ngalawa.
Naam, Binunu. Aha.
Mimi changamoto yangu kwenye madagaa, kwanza ni sehemu ihusika ni mbaya. Sijui, huwezi kujua siri ya mtu, lakini baadhi sote tuliokuja hapa na wengine sote tumefilisika.
Aha, poleni, poleni.
Poleni.
Mimi nitatoa stori ndogo kwanza nilipokuwa hapo Maruhubi. Mimi nina mwanangu wa mwisho kabisa, nilomzaa ndo wa mwisho huyo. Alisoma, Mungu akamjalia akasoma akapasi. Baada ya kupasi, nipo Maruhubi hapo, kenda kusoma, akapata kusoma chuo Ubungo. Hasa ile purukushani purukushani tu pesa mama hivi tufanye hivi tufanye hivi. Mimi nilizitoa pesa 800,000, sina wasiwasi.
Ndiyo.
Akaenda zake akasoma. Lakini tangu siku nilokwenda Ngalawa na ile pesa niliondoka nayo hapa kwenda Ngalawa, sinayo mwanangu, sinayo.
Haipo.
Na hapo katikati kidogo nilipata mama yangu kuumwa, nikaenda Pemba kumwalisa mama, ndo kabisa nimerudi sina pesa, nimekaa nyumbani.
Pole. Pole.
Tatizo ni Ngalawa. Mimi lakini maombi yangu namuomba Mheshimiwa Rais, hata kama pametupiwa jicho Maruhubi, basi naomba mimi kwa muda huo, muda uliokuwa nini, twaomba turudi Maruhubi. Mimi Maruhubi nilikuwa nauza dagaa langu, dagaa la mwisho, bambua lile dagaa la mwisho kama ndoo 20 30, simuuzii mteja wa jumla, na kaa nalo mwenyewe nauza kidogo kidogo.
Kupiga duri sinaingia mpaka Maruhubi.
Taratibu.
Akija mtu apishi, akija we huoni tabu, kwa mimi nafanya biashara.
Ngumu kurudi, lakini tutafanya mambo mazuri.
Ndio.
Mkimaliza pishi 30 kuziuza au 40, mimi nina pesa nzuri, najidai hasa.
Sawa sawa.
Lakini sasa siwezi kujidai. Sikwambii wanangu, siwaambii. Sina kitu.
Pole.
Nimefilisika Ngalawa, nimefilisika.
Yatatengemaa inshallah.
Mwisho wa habari Ngalawa kule, wewe ukauza, ukafanya kazi, usifanye kazi, unaambiwa tulipe 15,000. Kama jamaa mie sipo, ambaye si hatu ya juu ya halmashauri ataka 15,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Mimi niliondoka, nilipokuja nikafanywa hesabu nikahumiwa, nikasema ka jamani, nipeni nini?
Na hupo.
Sipo.
Pole sana.
Nikafanywa hesabu, wewe wadaiwa, wakanijia na wewe wadaiwa, nikalipa, sijui nilikwisha sikwisha, nikaondoka tena hata sijui. Ile kuhama pale Maruhubi sie tumekwenda Ngarawa, hasara ile ya kwenda kule.
Pole.
Katika banda letu mna mtu hupata matajiri wa kununua dagaa unga, akasema hiyo deni hiyo pesa gharama tutakazo kuja kule Ngarawa nitalipa mie, munilipe unga. Na sijesha mpaka leo kumlipa. Mpaka leo sijamaliza kumlipa.
Naam, pole sana.
Mimi nadaiwa tu. Huku nadaiwa kiwanja kule, anidai alonilipia hasara ya kunisafirisha.
Na mtoto naye anakutizama.
Na mtoto alhamdulillah nashukuru, nimewana nina deni, nimewana kamaliza mwaka huu.
Alhamdulillah.
Lahe, nimewana hivyo kufurukuta hapo kukopa kunyang'anya.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Amina, amina. Sasa nabaki na deni, lakini nasema mwenyewe ningekuwapo Maruhubi usingekuwa nalo deni kama hilo.
Unaitwa Mama kwa Murwa.
Nilikuwa nakwambia nilimpa 800,000 mkononi hivi. Nakwenda kumtia
Akasome.
Huna wasiwasi.
bandarini sasa Dar es Salaam kusoma. Tushafanya hesabu hivi na mimi namwamini si mtoto kwa ni jambazi akanipangia usiku basi hizi chukua 800,000 hizi hapa.
Chukua mwanangu.
Na mwenye pesa nikabaki nazo. Leo mwanangu nabaki haya macho mabaya.
Mashaallah. Ratibu yupo hapa.
Mabaya macho alikuwa hana pesa, macho mabaya. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Rais atutizame kwa jicho la huruma, aturudishe pale pahali.
Ndio. Asante.
Asante sana, ratibu yupo
Binani vile?
Binunu Ali Sulemani.
hapa na yeye ameshasema kwamba zaidi taratibu zitafanyika.
Binunu. Binunu,
Inshallah yote.
Mwanaheri, tukimaliza kipindi Binunu tupige naye picha.
Naam.
Asante sana. Unajua katika kuchunguza haraka haraka Mwanaheri pamoja na washiriki na watazamaji ambao wanatazama moja kwa moja, nimeona kwa wengi wanabezi kuona kuwa biashara iko hapo Maruhubi zaidi katika mazungumzo yao. Kwa hiyo serikali sikivu itafuatilia na kuona vipi ama kurekebisha yale matatizo ambayo yako kule ama kuweza kuwarejesha kwa muda.
Ndio. Ambayo yako kule na inawezekana yote.
Sababu mwisho wa siku kwa rais wetu wa Zanzibar anaumwa sana na watu na wananchi wake.
Na wananchi
Kwa hiyo ndio maana anataka watu wajinyanyue kwa uzuri. Hapa message inasema, naitwa Yusuf Juma kutoka Jang'ombe. Ushauri wangu kupitia uchumi wa bluu, serikali ingenunua dagaa kwa wananchi wote, kisha hawa Wakongo wakaja wanunue kwa serikali ili kuwalinda hawa wananchi wasiibiwe na Wakongo, ili dhana ya bluu, yani uchumi wa bluu uende vizuri.
kwa serikali
Kwa hiyo serikali hapa wanashauriwa kuwa wanunue wao karafuu na huku kuna dagaa na linunuliwe.
Wanunue wao kama wanavyonunua karafuu. Mwani. pia.
Haji Juma Haji na kaa Chaani, hongera sana waratibu wote wa kipindi na nyinyi washiriki, makofi kwake tafadhali kwa meseji yake. Hapa nasema naitwa Zainab Sale na kaa Mkele, mimi ni mfanya biashara mama ntilie. Nimeacha kufanya biashara kabisa baada ya kupelekwa Ngarawa, maana hamna biashara, hivyo nimekaa tu nyumbani na kufa na njaa.
Umeona?
Ushauri wangu turejeshwe Maruhubi ili Ngarawa kule mwamba ukatwe ili boti zipate kushusha dagaa. Kwa hiyo wananchi hawana tatizo kuwepo ngalawa, lakini boti haziingii.
Ni tatizo.
Kwa hiyo
Miundo mbinu ile irekebishwe.
mzunguko hawendi. Yeye amesema ZBC CHOWEA. ZBC CHOWEA. Haya, naitwa Amina Thabiti Lugha wa Chumbuni. Kiukweli tupate soko la uhakika katika nchi yetu ili tupate kufanaika ama kufaidika na kuuza pato la nchi, na maisha ya kuuza dagaa hilo na mapato mengine. Habari zenu, naitwa Hamida Sadiki, mashallah, wa Migombani. Naomba kuuliza, je, hamna utaalamu wa mashine kwa ajili ya kukaushia ama kuanika dagaa? Huu utaalamu, hebu tujibu hili swala.
Asante sana. Asante. Huu utaalamu wa kuanika dagaa kwa kutumia mashine upo. Ziko mashine za kutumia solar tent. Linapata mwanga tu mdogo mdogo wa jua linakauka dagaa. Kuna mashine za kama makontena hivi makubwa kabisa ambayo unaweza ukaanika mpaka tani 5. Ipo. Tulifanya moja tuliwapa kwa kupitia mradi wa MIVAF ambayo lakini inaanika kidogo, capacity yake ni ndoo 4 kwa masaa 2. Sasa utakuta mtu kama walivyosema wenyewe wajasiriamali anapata ndoo 100, ndoo 200. Kwa kweli inakuwa capacity ni ndogo sana ya.
Inakuwa haiwezekani.
Lakini uwezekano wa kuboresha mashine zipata Tanzania bara, SIDO zinapatikana mashine.
Kwa hapa si ndo bado hatuna.
Ndio tunataka kuelekea huko kabisa
Inshallah.
Zipo lakini
kabisa.
Neno la mwisho nataka kulizungumza.
Unajua kwa kweli muda anakuwa ni mdogo sana wa kipindi. Kwa vile mara nyingine mnahisi mtayarishe muda wewe ni mkubwa zaidi, kwa sababu huwa tuna mengi lakini hatuyapati kuyazungumza kulingana na muda ulivyo, kwa sababu nakuwa hatuyapati kuyatoa.
Yaani muda uzidishwe, sio? Twende.
Sasa hivi ukiangalia kama neno langu la mwisho bado nayo mengi, lakini pia takuwa naonyesha dakika kwa hatu.
Twende moja kwa moja kwenye neno.
Sasa ilikuwa kwanza mimi niseme kama Wakongo wanapoingia kwenye biashara zetu, Wakongo basi hawajawahi kumwibia mtu hata siku moja. Sisi kama ni mambo tunafanya na sisi wenyewe kwa wenyewe, Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe, lakini wageni wale hawajamuibia mtu hata siku moja.
kienyeji manake.
Halafu jingine mimi nilikuwa na shauri tu kama Mheshimiwa Rais, ili kuboresha hii dagaa na kutafuta masoko zaidi, mimi nilikuwa nafikiria kama atutafutie ndege ambayo hii ndege itakuwa na uwezo wa kuchukua mizigo Zanzibar mpaka Kongo, kwa sababu hii mizigo inapata masukosuko sana mpaka ifika Kongo, ule mzigo inakuwa tayari ushabadilika, ushapoteza uhalisia wake.
Haiba yake
Tunatamani hii dagaa na wale wa Kongo wale kama tunavyokula sisi, ule uhalisia wote wa madagaa uwemo.
Haya.
Lakini vile vile
Na maliza hilo tu.
hii habari ambayo kwa tayari inalalamikiwa sana kwenda Maruhubi, watu tayari tunawazuiliza, lakini ilikuwa washakuwa tayari kutoka kwenda Maruhubi moja kwa moja, lakini tuliwaambia wasubiri. Kwa vile wakati wote sasa hivi watu wote wanaweza wakaelekea Maruhubi moja kwa moja hiyo, wakarudi Maruhubi.
kwa kauli ya serikali, au sio?
Kwa kauli ya serikali ameshazungumza, sio ile ya kinguvu.
Sisi hii ilikuwa tunarudi kwa ajili ya kinguvu, kwa sababu wenzetu wamerudi bila amri, lakini baadaye wamekubaliwa. Sisi tutaomba
Aha, kwa hiyo wengine wako Maruhubi.
Kwa kuna watu walivunja sheria na hatimaye wanaendelea kuvunja
na wamekubaliwa. Sasa na sisi tunataka kufuata hivyo hivyo, lakini tukaambiana tusubiri sisi mpaka majibu tupate ndani ya serikali. Tuna shauri jingine
Unaona?
Sasa itakuwa kama ile soko la Kijangwani na Darajani, naona kama hivyo.
Na leo tunge,
na hata hii hapa ni soko la kuvamia tu vile vile, ile soko la Kizingo.
lakini nina imani.
Lakini sisi tunashauri tu, hatusemi kama Kizingo iondolewe, ila ilazimishwe ile Kizingo, wale vyombo vyote vya madagaa vielekee kule, kwa sababu hii bandari iliyoanza Kizingo walianza watu wa mchana.
Maruhubi au Ngalawa. Ngalawa.
Ngalawa.
Kwa vile watu wa mchana hawa waendelea na bandari yao kama kawaida, ila vyombo vya madagaa vya usiku vielekee kwenye sehemu
Sawa.
Mimi nadhani kwamba mratibu
husika.
Imetosha.
yupo na yote ameshayasikia, na bila shaka mwenyewe kakiri kwamba kuanzia sasa mwendo mdundo. Kwa hiyo tuangalie nini kitafanyika.
Haya. Muda umeshakimbia na muda kipindi umekwisha. Asalamu alaykum, naitwa Chamima wa Geita. Naomba rais waangalie wazee wetu kwa jicho la huruma. Makofi kwake tafadhali. Kwa jina naitwa Hibras Dagaa, ni kitowezi kizuri, ni kizuri, kiboreshe biashara hiyo kwa msaada wa serikali. Yeye ameomba hivyo. ZBC? Kuna usemi unazungumza ule lenye mwanzo alikosi kuwa, tunakubaliana vizuri eh? Anaitwa Binani vile huyo? Bikisanini.
Bikisanii.
Makofi tena kwake Bikisanini. Kaibua vyombo vyote Bikisanini. Haya, kwa faida ya watazamaji wa kipindi kizuri cha CHOWEA kutoka ZBC, sisi tunaishukuru meza kuu, ipigwe makofi kwa kufika kwao. Asanteni kwa kuja. Mjipigie makofi washiriki kuweza kuhudhuria CHOWEA leo hii. Tuwapigie makofi mengi sana watazamaji wanaotutazama kwa njia zote. Watu wetu wa kamera hapa kuna wanawake, wanaume, hii ndio raha ya shirika letu eh? Makofi kwao tafadhali. Makofi director juu huko akiwepo Auntie Iki, mama ni mama huyu akiwa na Arabia na mafundi wote kwa kuweza kusababisha kipindi kizuri cha CHOWEA kiende namna hii na watazamaji. Floor manager wetu uko vizuri, umetupambia leo kumbi, uko imara. Makofi kwake floor manager wetu. Haya, mimi nataka nimshukuru sana madam. Unajua uwepo wa Mwanaheri katika CHOWEA ndio uwepo wa kwangu mimi eh? Kwa hiyo tupigwe makofi mengi sana. Haya, kwa faida ya watazamaji, sisi hatuna tena la ziada. Tunawaaga mpaka wiki inayokuja. Bye bye. ZBC. ZBC.
Niletewa barua we wajibu nitikile wito mie ni maja watazama ZBC bado mngalipo. Nasema mgeni mwenzangu we.
Makofi basi jamani.
Ami ni mtu anayependa sana habari.